Rais William Ruto amekita kambi katika kaunti za Pwani ambapo anazindua miradi mbalimbali katika ziara yake ya siku 4. Ruto alianza ziara yake mjini Mombasa kabla ya kuelekea katika kaunti ya Kilifi. Ruto aliwapokeza vyeti wavuvi katika shughuli iliyofanikishwa na mamlaka ya bandari, Kenya Coast Guards, pamoja na chuo cha ubaharia cha bandari.
Na nimeambia wizara ya kwamba hizo boats zinunuliwe ndani ya miezi 4, nifike hapa tena niweze kuzipatiana ili, na tumeweka pesa milioni 600 wa kuendesha hiyo kazi na kununua hizo boats ili tuhakikishe ya kwamba zinapatikana na vijana wetu wanazitumia kuhakikisha kwamba tunavua samaki.
Wavuvi hao wamepata mafunzo ambayo yatawasaidia katika utendakazi wao baharini.
Fish markets. Moja tunajenga pale Likoni, ingine tunajenga Malindi na ingine tunajenga Kibuyuni kule Kwale.
Mbali na hayo, Ruto amewaruzuku wavuvi hao boti 25 ambazo zina uwezo wa kutumika katika maeneo yenye kina kirefu. Hii ni baada ya wavuvi hao kumtaka rais kuwasaidia na vifaa hivyo ili kuwasaidia katika uvuvi wa maji mengi.
Hizo boat zilikuwa zile ndogo. Sasa tutanunua boats zingine 25 ya deep sea fishing.
Wakati huo huo, Ruto amezindua mradi wa maji wa Baricho Kikuyuni katika eneo la Kikuyuni, Malindi, kaunti ya Kilifi. Mradi huo unatarajiwa kuwafaa wenyeji wa eneo hilo ambao kwa muda mrefu wamekabiliwa na changamoto za kupata maji safi na salama.
Mimi nataka nimwambie hata gavana wetu ya kwamba hii Kilifi County haijawahi fanyika maandamano hata siku moja. Na tunapofanya maandamano haharibikiwi tu William Ruto, anaharibikiwa mpaka gavana wetu ndani ya Kilifi County.
Tutakuwa na soko ya kina mama watafanya biashara mahali kuna heshima, maji, stima na mambo mengine mazuri. Leo nimekuja kuanzisha soko 8 mpya ya gharama ya shilingi milioni 600 katika kaunti yetu ya Kilifi.
Akiwa Kilifi, wenyeji wamemtaka rais afikirie upya kuhusu kumtema Aisha Jumwa kama waziri.
Nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa Blue Economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri.
Soul Kingpin Ali Hassan Joho umeweza kumnominate kama CS, lakini kwa sababu leo umetuahidi huyu dada yetu Aisha Jumwa naye pia hautamsahau. Haki ya Mungu, Mheshimiwa Rais, kwa hilo umetufurahisha.
Tutampatia nafasi afanye kazi, na nataka niambie Mheshimiwa Rais, ile alifanya juzi was a master stroke. Sasa Kilifi, Mombasa na pwani yote sasa tutakuwa kitu kimoja katika mambo ya siasa na tufanye kazi pamoja. Ni sawa sawa?
Dan Kaburu, K24, Nairobi.